Waibua yaliyojificha kuhusu ugumba kwa kina mama. Habari po ukurasa wake wa 11. Mabingwa hawa wao wameibua yaliyojificha kuhusu ugumba kwa kina mama. Habari inaendelea ukurasa wa 11 binafsi. Ugumba kwa kina mama ni moja kati ya tatizo mtambuka ambalo inawezekana halisemwi kwa ukubwa wake, ila ni kubwa hili, ni kubwa sana hili ugumba.
Wataalamu wanasema sasa hivi kidogo takwimu zinaongezeka kwa maana wanawake wengi pia wanapata ile tatizo la ugumba, ijapo bado hatujafahamu sababu hasa ni zipi, ila zipo ambazo huwa zinazungumzwa mara kwa mara.
Ndio kabisa, ndio na
Wapo ambao wanazaliwa na hiyo changamoto, lakini pia kuna nyingine ni ya
ndio kutokana na mtindo wa maisha tunayoishi
mtindo wa maisha pia nao kuna namna unaweza ukasababisha pia mtu akapata ile changamoto.
kabisa,
Na kusema ukweli watu hawa wanateseka sana.
teseka sana
Watu hawa pia wametapeliwa sana.
sana sana
Watu hawa pia wamekutana na unyanyasaji ule wanasema wa kisaikolojia sana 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 sana.
ndio
Na kwa kweli wewe ambaye umebahatika kupata mtoto, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu ambao wanatafuta mtoto ni wengi ndio wenye tatizo kama hili.
kabisa ya
Na kutoba nawe umepata mtoto, mara umemtelekeza, mara umefanya nini, mara umefanya nini, kumbe kuna wenzako wanataabika kweli kweli.
Tafuta
Na ndo hapo ambapo anasema ukikutana na mama ambaye ana changamoto ya kupata mtoto, hata ukimwambia kinyesi ni dawa atakula, ili
hata kweli
Na ndio maana
mradi tu apate mtoto
da
nimekuambia watu hawa wamepitia mambo ambayo muda mwingine hayaelezeki.
kabisa.
Wametapeliwa kweli kweli. Ni miongoni mwa watu ambao wanaongozwa kwa kutapeliwa pesa nyingi.
Kila atakachosikia kwamba kinaweza kumsaidia kapata ujauzito atakifanya.
Yes.
ndo hawa
Kwa hiyo wewe ambao umebahatika kweli, mshukuru Mungu.
Mshukuru sana Mungu rafiki yangu
Na hawa wanaweza kuwa wamekuja na solution hapo.
kabisa.
Hao mabingwa.
Mabingwa ambao pia wameibua yaliyojificha kuhusu ugumba kina mama.
Lakini pia watoto wa kike wakati wanakuwa hivi wawe makini na nyendo zao.
Michezo.
Yes, kuna michezo michafu ambayo inafanywa ambayo baadaye inakupelekea kupata shida katika kupata mtoto.
Kabisa ise. Da, yani alo.
Kwa hiyo hili ni la wazazi pia kuzungumza na mabinti wanapozungumza nao kuhusiana na masuala tofauti tofauti, hasa anapofikia katika zile rika balehe, anapofikia umri wa kuvunja ungo, ongea naye vizuri kabisa na umwambie kabisa kwamba kuna vitu ambavyo akivifanya akanyaga hizo nyaya amekwisha.
Ndio.
Kabisa.
Yes.
Na umegusa eneo zuri, eneo zuri sana. Na mimi niwaambie dada zangu ambao wanatusikiliza, jamani, matumizi ya P2 kuweni makini nayo sana.
Lakini matumizi holela.
Matumizi ya holela. Na pia ambacho nilikuja kubaini bana, kumbe wengi hawajui matumizi ya P2. Wengi hawajui kabisa. Na hasa hawa mabinti ambao wanaingia kwenye likabare, wanatumia holela, mwisho wa siku wanatengeneza madhara mengi mengi mengi. Kumbe ile dawa ina matumizi yake special kabisa. Kwa nini zipo? Sasa wengi hawajui, na mbaya zaidi ni wanafundishana huko shule, mtaani na maeneo mengine.
Ndio.
Anaona kama ndio njia ya kujikinga na masuala ya ujauzito na vitu vingine vya namna hiyo. Kumbe anatengeneza matatizo kwenye mwili wake.
Oh yeah.
Jamani nyie, Mwenyezi Mungu atusaidie sana kwa hili.
Yeah.
Habari Leo.